Leo tunasoma katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 12 aya ya kwanza hadi ya 5. Kitabu cha Mwanzo sura ya 12 aya ya kwanza hadi ya 5. Na nimependa basi leo kuwashirikisha somo hili nikiwa na lengo la dhamira kubwa ya namna ya kusubiri katika maisha yetu, kumwomba Mungu fadhila ile uvumilivu hasa katika jambo ambalo tunaliombea kwa Mungu au tunatamani Mungu atutendee ambalo linaweza likaonekana labda ni gumu kwa wakati wetu au Mungu anachelewa. Basi tujifunze kutoka katika somo hilo na katika maisha ya Abrahamu ambaye anawekwa mbele yetu kama babu wa imani. Anasema Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru, Lutu akaenda pamoja naye. Naye Abrahamu alikuwa mtu wa miaka 75 alipotoka Harani. Abrahamu akamchukua Sarai mkewe na Lutu mwana wa nduguye na vitu vyao vyote walivyokuwa wamejipatia na hao watu waliowapata huko Harani, wakatoka ili kwenda nchi ya Kanaani. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu. Mpendwa, kuna hadithi inasimuliwa kwamba mbwa na tembo walipata ujauzito siku moja, na baada ya miezi 6 mbwa alijifungua watoto wazuri tu, lakini alipomtazama tembo bado alikuwa ni mjamzito. Baada ya miezi 6 mingine mbwa alipata ujauzito wa pili, akajifungua tena, lakini bado tembo alikuwa anabeba ujauzito. Mara nyingi alimshangaa tembo akiwaza, ni nini hiki? Mimi tayari nina watoto zaidi ya 10. Na alipata tena ujauzito wa 3, na mara hii akamuuliza tembo, una uhakika kweli ni mjamzito? Mbona mimi tayari nina watoto mara 3 hii sasa, lakini wewe bado. Tembo alimwangalia mbwa akamwambia, mtoto niliyembeba si sawa na mtoto wako. Akizaliwa mguu wake ukikanyaga chini, dunia itatetemeka. Mtoto wangu huyu atakapopita watu watatazama na kumwangalia. Umri wake utakuwa si sawa na umri wa watoto wako. Kila mahali atakapopita, atakapoishi, wanyama wote watamheshimu na kumwogopa. Na hivyo, kwa kuwa destiny yake ni kubwa, hivyo inanichukua muda mrefu kuendelea kumuunda tumboni mwangu.
Mfano huo unaweza kuonekana kama ni mfano wa kawaida, lakini una tafakari kubwa ya kutuambia na kutufundisha kwamba mara nyingi kwamba yale mambo yaliyo makuu huchukua muda kutengenezwa. Nasema ukiona vyaelea vimeundwa, lakini muda huo wa maundo ni muda wa subira. Huenda jambo ambalo unalisubiria kwa Mungu huenda ni jambo kubwa, huenda Mungu anataka liwe kubwa kuliko vile unavyofikiri. Kwa hiyo anakupa muda wa matayarisho, muda wa kujiunda. Kama vile ambavyo tembo anabeba ujauzito miaka 2 kwa sababu ya mtoto atakayezaliwa na ukubwa wake. Hali kadhalika vivyo hivyo ule muda wa kusubiri unaweza kuonekana hata na wengine, hata na wenzako walio karibu na wewe, au wale ambao mnafanana, kwamba kwa nini unasubiri, au kwa nini jambo lako linachukua muda, mbona mimi tayari nimeshapata. Lakini kumbe unachotarajia kukipata ni kikubwa kuliko hivyo walivyovipata wenzako. Abrahamu katika sura hii ya 12 anapewa ahadi na Mungu. Anamwambia, nitakufanya kuwa baba wa taifa kubwa, nitakubariki na kulikuza jina lako. Na tunaambiwa kipindi hiki Abrahamu ana miaka 75, hana mtoto na wala hatarajii kupata mtoto. Ni kama umeshakata tamaa, lakini anapokea ahadi hii ya Mungu kwamba utakuwa baba wa mataifa. Mahali pengine tunamwambia Mungu, anamwambia tazama nyota za angani, unaweza kuzihesabu? Kama usivyoweza kuzihesabu, ndivyo idadi ya watoto wako wa taifa litakalotoka kwako litakavyokuwa. Lakini ilimchukua muda. Abrahamu anapata mtoto akiwa na miaka 99 na mkewe Sarai miaka 89. Lakini hatua ya pili Abrahamu anayochukua ni kuitii sauti ya Mungu. Mungu anamwambia toka hapo ulipo, nenda katika nchi nitakayokuonyesha. Daima tunaweza kuwa na maono na ndoto, na Mungu anakupa ndoto, na mara nyingi ndoto tunazozipata au maono tunayaona sio ya siku hiyo hiyo ya wakati huo huo, inaweza kawa miaka mingi baadaye. Lakini je, ninachukua hatua? Kwa sababu mara baada ya maono haya na njozi hii na ujumbe wa Mungu, Abrahamu anaambiwa chukua hatua ya imani, toka hapo ulipo, elekea katika nchi ya ahadi. Abrahamu tunaambiwa kama Bwana alivyomwamuru anafanya hivyo hivyo, hakawii. Na ndivyo ambavyo ninakukumbusha kwamba mwanangu, Mkristo mwenzangu, nisikawie hata kama kile ninachokiombea, lile jambo naloliweka kwa Mungu linaonekana linachelewa. Nisikawie kusikiliza na kulifanyia kazi. Mara nyingi ninawashauri wale wanaokuja, unakuta unamwambia mtu jambo dogo tu, nenda kafanye tendo hili, kasali sala hii. Kumbuka kuna wakati fulani nilimpatia Mkristo sala ndogo kabisa, nikamwambia nenda kasali sala ndogo. Nilikuwa nimeitoa fotokopi na nikampatia kikaratasi kidogo kama hiki kina sala, nikamwambia kasali hivi. Nilimtazama akiwa anaondoka, akitazama ile sala kama akisema, yani nimemfuata padri, nimemsubiri, ni hiki anachonipatia? Ni kama aliona haitoshi, labda ningepewa zaidi. Ndio wakati mwingine yale Mungu anayotuambia yanaweza kwa akili zetu ni madogo au hayafai, na tukafikiri kwamba tunataka mengine makubwa zaidi. Lakini yale maono aliyotuonesha ni makubwa kuliko hicho anachotuambia. Hivyo kuna wakati lazima ubebe leap of faith, uchukue hatua za imani kama Abrahamu. Anatoka mahali anapokwenda hapajui, ni pageni, hana uhakika maisha yatakuwaje huko, na zaidi tunaambiwa anakwenda na vitu vyake na ndugu zake akiwemo Lutu. Mahali fulani tunaambiwa wataachana na Lutu. Abrahamu atamwambia Lutu, chagua upande unaotaka. Ukienda kaskazini mimi nitaenda kusini, ukienda mashariki mimi nitaenda magharibi. Lutu anatazama na anaangalia kwamba mbona huku ninapokwenda, mahali ninapopaona ni pazuri, panaonekana mazuri kwa malisho ya mifugo yangu. Na anakwenda Abrahamu anakwenda jangwani, lakini kumbe mahali anapoelekea Abrahamu ni bora zaidi kuliko alipokwenda Lutu kwa wakati ule. Na ndivyo Mwenyezi Mungu anataka kila kitu tukitazama vile vile kwa jicho la imani. Huenda kule anapotutuma kwa macho yetu, pale ulipo, hali ulionayo, maisha unayoishi, hali unayoiombea inaweza ikaonekana ni mbaya kabisa. Lakini kwa vile tunakabidhi kila kitu mikononi mwa Mungu na tunamsikiliza Mungu, kile kinachoonekana kibaya mwisho wake unakuwa ndiyo nchi ya ahadi, ndiyo Kanaani yako. Mpendwa, Abrahamu mara baada ya kuchukua hii hatua Mungu aliyomwambia, inafuata hatua nyingine ya tatu, ambapo ni hatua ya kusubiri. Na daima katika subira kuna majaribu. Katika kufikia ndoto yoyote kuna majaribu. Nasema Mungu hawapi kipawa wale wasiojaribu, kwa sababu Mungu ni mwalimu mzuri, na mwalimu mzuri anakufundisha taratibu. Labda ukiwa ni mwalimu unajua vizuri labda kupiga kinanda, alafu kaletewa mwanafunzi, ukitaka elewe lazima umfundishe taratibu, kimuongoza kufahamu nota za mziki taratibu kabisa. Lakini ukimfundisha kwa haraka, hakuna uzuri wowote wa ualimu wako au wa ukufunzi wako. Anasema kama mtu anajiona amesoma sana, labda amekuwa profesa, mpeleke akafundisha watoto wadogo wale wa chekechea. Ikiwa ataweza kuwafundisha wale wadogo kabisa na wakamwelewa, basi huyo amefuzu ualimu wake. Basi Mungu ni mwalimu bora ambaye anataka kutufunza katika safari ya maisha ambayo yeye mwenyewe anaifahamu. Na hivyo anataka wakati mwingine tuchukue hatua za taratibu kufikia kile ambacho anataka tufikie, na tufikie vizuri. Abrahamu katika muda huu wa kuchelewa tunaambiwa kabisa kwamba alitetereka, kwa sababu anaona miaka inakwenda, muda unakwenda, mbona jambo hili linachelewa? Na sio yeye tu, hata mkewe mpaka anafikia nafasi ya kumwambia kwamba basi kwa vile unatamani mtoto, chukue mjakazi wako. Anazaliwa Ishmaeli. Tunajua ugomvi mkubwa unaibuka hapo nyumbani. Chochote unachokitafuta nje ya mpango wa Mungu kwa haraka hupotea haraka, na wakati mwingine huja na shida nyingi kabisa. Wakati mwingine tutajuta sana, kwa sababu nasema kama ningalisubiri, kama ningekuwa na uvumilivu, huenda jambo lile ambalo nilikuwa nilipate kwa ukubwa wake ningelipata. Kwa hiyo tunaomba vile vile subira. Na wanaposubiri mpaka ahadi ya Mungu inatimia, anazaliwa Isaka katika uzee wao.
Wanafurahi mpaka mtoto huyu anaitwa jina Isaka, maana yake kicheko. Ninaamini kwamba yale ambayo Mungu amekuandalia, ameniandalia, yatakapotimia utacheka kwa furaha. Lakini hatuishii hapo. Katika historia hii ya Abrahamu tunaona Mungu atataka kwamba kile alichotupatia tuone moyo wako huko kwa kile alichokupa, afya, watoto, familia unayoiombea, au moyo wako uko kwake. Nasema wachache wetu tunakuwa wepesi kupiga magoti mbele ya Mungu wakati tunahitaji kitu, lakini mara baada ya kukipata tunakuwa wepesi wa kumsahau Mungu. Abrahamu anaambiwa, mtoto niliyekupa ambaye atakufanya wewe kuwa baba wa mataifa, nipatie mtoto huyo katika sadaka yake hiyo. Kwa hiyo Abrahamu anaambiwa nipe huyo mtoto. Na tunaambiwa lengo Mungu anamjaribu kwamba ili ajue moyo wake uko wapi. Unashikilia hizi zawadi Mungu alizokupatia au unamshikilia Mungu peke yake? Jambo gani Mungu anakuambia nipe ili akupe zaidi? Sio fedha, sio mali tu. Wakati mwingine inaweza kuwa hata dhambi ulizo nazo, nilizo nazo. Labda nimeshika na kuona hiki siwezi kuachia. Basi niwe na nafasi ya kumwambia Mungu na kupatia. Kwa wazazi ambao tuko katika muda na wakati huu wa sala, nakwambia hata watoto sio kwako, ni wa Mungu. Kwa hata unapokwenda nje ya kile ambacho unawaelekeza, au unaona kabisa wanakengeuka, au unaona kabisa maisha yao hayako vizuri, rudi mbele ya Mwenyezi Mungu, wakabidhi tena kwa Mungu kama malimbuko, kumwambia Mungu, wamepita tu kwangu, lakini wametoka kwako na watarudi kwako, na wakabidhi mikononi mwako. Mpendwa, tunapovuka stage hiyo ya kukabidhi kila kitu kwa Mungu, ya kumwambia Mungu, hata hichi ninachokiomba ninakupa wewe. Ndio maana tunaposali mwisho wa rozari hii, unaona tunasali ile sala ya novena ya rozari, tunasema kwamba Mwenyezi Mungu, ninakuomba ombi hili, lakini zaidi nakuomba unijalie kuyakubali mapenzi yako, kupokea kilicho bora zaidi kutoka kwako kuliko kile ninachokiomba. Ninajua miongoni mwetu wapo ambao mko katika hatua mbaya kabisa na ngumu katika maisha yenu, lakini mwanangu, usikate tamaa. Wale anaowapenda Mungu huwapitisha katika majaribu. Nasema kama dhahabu ambapo ili iwe bora, ionekane bora, lazima ipite katika moto. Vile vile katika jaribu unalopita, liweke mbele ya Mwenyezi Mungu na katika jicho la imani tambua kwamba wewe ni dhahabu. Na ukivumilia kidogo, ukachuchumaa kidogo na kupiga magoti na Mungu, Kanaani yako iko karibu. Tukumbuke safari ya wana wa Israeli katika kuelekea nchi ya ahadi, nchi ambayo hii Abrahamu ameahidiwa. Ahadi ya Abrahamu ni ahadi yetu. Ahadi hiyo ya kwamba Mungu anasema uzao wako utakuwa uzao wa baraka. Nasema wale wanaokubariki nitawabariki, wanaokulaani nitawalaani. Ni ahadi yangu, ni ahadi yako tuliyopewa na Mungu. Lakini wana wa Israeli wanasahau ahadi hii kubwa Mungu aliyowapa. Wakati mwingine kulalamika, kunung'unika. Safari ndogo kabisa ya siku chache inawachukua muda mrefu. Ili na sisi tusikawie, ili na wewe usikawie. Pokea kila kitu mikononi mwa Mungu, mwambie Mungu asante.
Sema tusiteseke bure. Siku moja Padre Pio alikuwa ametoka kanisani, mtakatifu huyu ametoka hospitali, na walimuona akiwa amesikitika sana mara baada ya kutoka kuwatembelea wagonjwa hospitalini. Walimuuliza, kwa nini unasikitika mara baada ya kutoka kuwaona wagonjwa? Kwa sababu ya hali yao mbaya? Akasema, hapana, ninasikitika kwa sababu mateso yao yanapotea bure. Mateso ya watu wanaoumwa yanapotea bure. Katika maisha yetu tunapopita katika mateso na maumivu yoyote yale, ili yasipotee bure, sharti tuyaunganishe mateso yetu na mateso ya Kristo. Hapo ndipo mateso yanakuwa na maana. Msemo wa Kiingereza unasema offer it up. Mpe Mungu mateso yako. Kwake mateso ni kama raw material ya kufanya kazi. Iwe ni mwanadamu anakutesa, maisha, vitu, chochote kile ambacho kinakuletea mateso, ili asipotee bure, mwambie Yesu katika sala, ninakutolea hata mateso yangu, yatumie. Mara ngapi tunayakumbatia na kuyaacha, yanakuwa ya kwetu. Basi mpendwa, kwa kusema hayo, naomba nikutie moyo. Nikutie moyo kuendelea kuvumilia. Nikutie moyo kuungana na mama wa mateso, kumwambia Mungu, nitakungoja. Nasema hutimiza ahadi yake hata ikimtia hasara. Sitakuacha, nitangoja. Wewe wajua lini, ni wakati gani, kwangu au kwa kizazi changu. Nitasubiri muda wa Mungu, na muda wa Mungu daima ni muda sahihi. Na Mungu akikupa kile unachomuomba kwa muda sahihi, utakifurahia zaidi kuliko ungekipata kwa muda ambao si sahihi. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.